Simba Day 2023 ni ya 15 kufanyika tangu kuasisiwa na kina Mzee Hassan Dalali mwaka 2009. Tamasha la mwaka huu limekuwa la kufana na kukonga nyoyo za wengi nchini, hususan wadau mbalimbali wa soka. Kilele cha Simba Day kila mwaka kinafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, huku wasanii mbalimbali nchini wakitumbuiza sanjari na matukio ya maonyesho mbalimbali kutoka kwa wasanii na hata watoto wadogo. Lakini bado kutokana na timu ya Simba kujizolea umaarufu na mashabiki lukuki kila kona ya nchi, mkoani Geita mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba wamekusanyika kwa nyakati tofauti wakipongeza na kusifia usajili uliofanywa kwa mwaka huu, huku wengine wakifungua matawi mapya na kupandisha bendera ya kikosi cha Simba. Kamera yetu inaanzia katika kijiji cha Nyambogo, kata ya Shiloleli mjini Geita. Hapa utani, furaha na ndelemo vilichukua nafasi na watu wakaongeza siku za kuishi. Na hapa shangwe na maandamano ya amani kwa mashabiki wa Simba yakafanyika. Na ndipo bendera ikapandishwa na mgeni rasmi kwenye sherehe hizo, Diana Maduka Magayane, akimwakilisha mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita, ndugu Manjale Magambo, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi.
Unyama mwingi Simba. Nimefurahia kwanza kuungana pamoja nanyi wana Simba. Naona mna furaha sana, japokuwa mimi ni mtani wenu, lakini nipo nanyi kushirikiana na nyinyi, na nimekubali kweli Simba ni nguvu moja. Simba
nguvu moja wa kimataifa, unyama mwingi.
Burudani ni sehemu ya maisha ya mashabiki wa Simba katika kusherehekea siku hii hadhimu na yenye bashasha nyingi, Simba Day, burudani ikashika nafasi.
Unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, mnyama mnyama wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama, unyama ni mwingi mnyama. Nasema unamjua Simba wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama, mnyama mnyama wa vikombe vingi mnyama, wa kimataifa mnyama, anaupiga mwingi mnyama. Hatushikiki kiki, hatukamati kiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki kiki, umeanza mtitititi na msimu huu kombe Msimbazi.
Tawi la mashabiki na wanachama wa Simba la Nyambogo limeanzishwa mwaka 2022, lina jumla ya wanachama 145, wanaume wakiwa ni 128 na wanawake wakiwa ni 17. Mikakati ikiwa ni kuanzishwa kwa akademi ambayo itasaidia kuibua vipaji vya michezo kwa watoto.
Ndugu mgeni rasmi, tawi la Simba Sport Club Nyambogo linategemea kuibua vipaji vya soka kwa vijana kupitia kuanzishwa kwa akademi katika shule za msingi na sekondari. Ndugu mgeni rasmi, hatua nyingine ni kuboresha taaluma katika shule za msingi. Kwa leo, ndugu mgeni rasmi, tumeamua tutatoa vitabu vinne vya majaribio ya mitihani kwa darasa la saba ambayo ni hisabati, Kiswahili, sayansi na maarifa ya jamii.
Ndugu mgeni rasmi, pia tawi letu haliko nyuma kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia mashuleni hususan kwa watoto wa kike. Ndugu mgeni rasmi, tunayo changamoto kwa upande wa vifaa vya michezo kwa watoto wa mipira, watoto mipira na jezi Sport Club Nyambogo, na tunakuahidi kuliendeleza tawi hili na kutafuta vipaji vya vijana katika soka.
Mgeni rasmi kwenye sherehe hizo akasisitiza mshikamano kwa wanasimba na kuendelea kuwa wamoja.
Hata kipindi natoka safari yangu kuelekea mahala hapa, kata yetu jirani Kanyala na Kasamwa, nao pia walifanya kazi hii na walifanya tukio hili. Kwa hiyo kwa hayo niwashukuru sana, na tuendelee kufanya kazi za jamii, tuendelee kujitoa, tusiishie leo kama Simba Sport Club siku yetu hii ya leo, msiishie hapo. Kuna kazi nyingi za kujitolea ndani ya kata yetu. Kuna watu wengi wanahitaji kusaidiwa ndani ya kata yetu. Kuna mambo mengi ya kuijenga jamii. Kwa umoja wetu kama Simba Sport Club tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi, kusaidia hata viongozi wetu wa mahala hapa, kusaidia hata viongozi wetu wa kijiji, wa kata. Hivyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tukisikia kuna tukio jingine, tubebane kama ndugu, tuwe na mshikamano, tusiishie leo tukafurahi, tukasambaa na tukaweka majungu. Hayatakuwa yamejenga klabu yetu ya Simba Sport Club, bali yataanza kubomoa pole pole na kutokuwa na maana ya kufanya shughuli hii kwa siku ya leo.
Utani wa jadi ni sehemu ambayo huwakutanisha mashabiki wa timu hizi mbili kwa maana ya Simba na Yanga, na hapa hadi ikatolewa wimbo wa Yanga upigwe ukumbini, huku diwani wa kata ya Shiloleli Boniface Fulano akitoa ng'ombe mmoja.
Hapa tumekuja kwenye furaha, tumekuja kwa watani wenzetu. Sasa je, mimi naahidi nawatolea ng'ombe mnyama waingie ili waweke mziki, wacheze mziki wa Yanga.
Sikukuu ya Simba Day inaendana sambamba na kukuza mfuko wa tawi la Nyambogo. Hapa mgeni rasmi akawakilisha kitita cha fedha ambacho aliagizwa kukikabidhi.
Nitatoa hapa kama mwenyekiti kwa kumwakilisha ndugu mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Geita, ndugu yetu Manjale Magambo, amewatolea ninyi wanachama. Nitaweka nanyi mtahesabu na mtajua ni shilingi ngapi.
Ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Tu subiri hapo kwanza jamani, na twende moja, mbili pale, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Amasototo tukapandagira nayo aba Yanga wabeja sana wayandegeleza sesejaga ilo wibe nchebo kureje wakakwene tokakejaga ukiwana none nandalolina shilingi 10,000 ngapi hiyo? 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, ya nne, ya tano. Jamani.
Na je, mashabiki wao wanasemaje juu ya siku ya Simba Day pamoja na usajili wa kikosi cha awamu hii?
Jina naitwa Marcel George Magayane, tawi la Nyambogo hili, kata ya Shiloleli. Siku ya Simba Day leo ni siku ambayo tuliisubiri sana hii ya tarehe 6, kwani tumejiandaa vizuri Na umoja ambao tunao katika wanachama wa Simba Day hapa tawi la Nyambogo ni mkubwa kulingana hata na umati unavyouona. Ujitoaji wao ndio maana unaona watu sasa hivi wanakula, wanakunywa, lakini bado tumeweka mtandao mzima wa Tanzania. Hata Mama Samia anaposimama kule, hata na sisi akituona atajua kwamba na sisi bado tunamuunga mkono katika swala la michezo.
Mimi kwa jina naitwa Zete James. Kuhusu Simba Day ya leo naona ina furaha kubwa. Mimi kwa kikosi cha Simba nakiona kiko vizuri. Simba Day naiona tuko vizuri tu.
Yohana Silvester Luswetula, msemaji wa Simba tawi la Nyambogo. Siku hii ya leo nimeipokea kwa furaha kubwa sana, na matarajio yetu kwa kikosi chetu cha Simba mwaka huu nadhani kitabeba ubingwa, kwa sababu kina usajili mzuri wa kupendeza na ulioko makini. Ukiangalia kwenye kikosi kuna yule dogo yule anaitwa Miquissone, karudi tena, huyo dogo ni hatari huyo. Bado yupo mzee wa kazi Clatous Chota Chama yule, usiseme. Bado kuna beki Kisiki Inonga, bila kumsahau fullback Shabalala. Tuna beki wazuri, tunaamini kikosi chetu ni kizuri, kitachukua ubingwa mwaka huu. Ni hayo.
Jina naitwa Wilson Alois Kagombola, ni mwana Simba alialia. Kwa siku ya leo yani nina furaha kubwa sana kwa sababu tunafanya sherehe yetu hii imeenda vizuri. Na kuhusu kikosi sina mashaka nacho kwa sababu tumefanya usajili mzuri. Naweza nikasema kwamba yani tangu ianzishwe Simba mwaka huu wamejitahidi sana kufanya usajili. Maana ukiangalia tumechukua ma MVP kama wawili, Che Malone MVP wa Kameruni, tumechukua nani William Onana MVP wa Rwanda pale. Kwa maana mimi timu yangu sina mashaka nayo, tutafanya vizuri. Naweza kufika hata finali kwenye klabu bingwa.
Simba Sport Club ni moja kati ya timu nne kongwe kabisa hapa nchini. Ilianzishwa mnamo mwaka 1936 jijini Dar es Salaam, zingine zikiwa ni vinara Yanga Sport Club ambayo ilianzishwa mwaka 1935, African Sport ilianzishwa mwaka 1936 na Coastal Union ikianzishwa mwaka 1938. Simba imejipatia majina mengi toka kuanzishwa kwake mpaka sasa. Ilipoanzishwa mwaka 1936 iliitwa Queens, jina lilidumu mpaka mwaka 1948 walipofanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza, na wakati huo mkoa wa Pwani ulianzisha ligi maalum iliyokuwa ikijiendesha kwa misingi bora ya kisasa. Hii ndiyo Simba ya Watanzania, timu ambayo imeendelea kujipambanua kuwa na mashabiki wengi na wapenzi wengi wakubwa kwa wadogo.
Wa kimataifa mnyama anaupiga mwingi mnyama, hatushikiki kiki, hatukamati kiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki kiki.